Sawa Mwamnyanyi, umezungumzia vyema Taifa Stars na sasa tuangazie Simba na Yanga ambayo inashiriki ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga atakutana na Al Ahly, Al Hilal ya Sudan, lakini Simba atakutana na FC Bravo ya Angola. Tukianza na Simba. Simba baada ya national break hii atacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji. Lakini Young Africans yeye moja kwa moja ataenda kwenye michuano ya kimataifa hii. Tuanze kwa Simba. Pengine Simba atafaidika kwa kiasi gani kwanza na mchezo wa ligi alafu kwenda kwenye mchezo wa kimataifa?
Simba anacheza kombe la shirikisho na Bravo de Maquis ya Angola. Bravo de Maquis ya Angola ni timu ambayo imezaliwa muda mrefu kidogo, lakini haijawahi kuwa na mafanikio kwenye michuano ya kimataifa. So wanaenda kukutana na timu ambayo kimsingi ni ya madaraja ya kati kwa Angola na wasio na uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya kimataifa. Ingawa kwenye michuano ya kimataifa watu wanawekeza nguvu, akili na kila kitu kwa ajili ya kufanya vizuri. Unawakumbuka Marumo Gallants ambao wameshuka daraja kwenye ligi ya South Africa. Marumo waliwekeza kila kitu mpaka wakafika hatua ya robo finali, yamkini nusu finali kama kumbukumbu zangu sawa, ya shirikisho, wakati ule Yanga wanakwenda kucheza finali na USM Alger. Mara nyingi ni timu ambazo hazina cha kupoteza, so unahitaji kuwa makini nazo kwenye kucheza nazo. Lakini kwa experience ya Simba sioni kama wanaweza kawa na mfupa mgumu hivyo kuliko watu wanavyochukulia. Kucheza dhidi ya Coastal, I mean dhidi ya Pamba Jiji tarehe 22 ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho Simba walikuwa wanakihitaji. Kutoka break ilipoanza na mpaka watakapokuwa wanacheza na Maquis, I mean Bravo de Maquis, ni muda ambao ungeondoa match fitness kwa wachezaji. So unahitaji mchezo wa kiushindani ambao unathibitisha ubora wenu kwenye nishati pamoja na kubakiza tactical energy kwenye eneo la kiakili ili kuweza kushindana kwenye mchezo wa aina ile ya shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi scientifically na hasa kwenye sport science wamefanikiwa kupata jambo la muhimu sana kuliko ambavyo wasingecheza. Wasingecheza unajikuta una zero in, unarudisha chini kabisa stamina yako, unarudisha chini kabisa mental quality kwa ajili ya kucompete, ubora wa kiakili kwa ajili ya kushindana, lakini vile vile pia unaondoa hata ile team communication wakati timu inakosa kucheza. So kwa Simba kucheza dhidi ya Pamba itakuwa ni maandalizi mazuri, ingawa ukiyategemea na pia na logistics wanavyoziandaa kuelekea Angola, kwa sababu watakuwa na siku 5 tu. Maana yake wanacheza tarehe 22, tarehe 27 wanacheza dhidi ya Bravo de Maquis. Kwa namna hiyo wanahitaji kuwa na kutokuwa na vikwazo hapa katikati wakati wanakwenda, ili wakitoka hapa waende straight wawe na muda wa kufika na kupumzika. Vinginevyo wakijikuta wakikwama kwama hapa katikati inaweza ikawa challenge kwenye mchezo, kwa sababu wakajikuta wamepoteza pia endurance kwa umbali wa safari.
Wengi wanaizungumzia Bravo FC Bravo kwa namna ambavyo mwenendo wake ulivyo kwenye ligi, kwenye msimamo wa ligi yao iko nafasi ya 6 mpaka sasa hivi. Kwa namna ambavyo wengi wanatamani sana kuijua FC Bravo ni timu ya aina gani, ubora wao uko wapi, ukilinganisha na Simba Sports Club ambayo wanaenda kukutana nayo, ugumu wa ligi yao na hii na NBC. Wengi wanatamani kujua, pengine umevyoifuatilia ni timu ya aina gani?
FC Bravo ni timu ya daraja la kati kabisa, timu ya daraja la kawaida kabisa kabisa. Wao walichofanya wameenda kwenye wana act kama kwenye military system hivi. Ni timu ambayo wanaamini kwenye kucheza kwa nguvu, yaani fiziki wao ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ni timu ambayo iko very cool, wazuri kwenye eneo la kiungo ambapo kapteni wao anacheza, na ndio eneo ambalo lina switch nyingi sana kuelekea kwenye kushambulia, na hawatumii sana eneo la central zone kuweza kushambulia, kutengeneza mashambulizi yao, wanatumia mawinga ili kuweza kushambulia eneo la katikati. Kwa kifupi, si timu ambayo nasema inakutishia kwenye mpira wa Angola. Labda ungekutana na Petro de Luanda, wale ndo wanaweza wakakutishia ukasema hey, nimekutana na vigogo. Nakumbuka msimu wa mwaka juzi kama sio mwaka jana, Petro ndo timu ambayo ilipita makundi bila kuwa imepoteza mchezo hata mmoja. So ni aina ya timu ambayo hauwezi kulinganisha na majiant kama kina Petro. Haifanani, ni timu ya daraja ya kati. Kama unazungumzia huku kwetu, Na unazungumza aina ya timu kama kina Namungo, Fountain Gate, aina hiyo. Sema Fountain wao wamezaliwa hivi karibuni, wala wamezaliwa muda mrefu kidogo. So ukichukua picture ya ujumla ni timu ya daraja la kawaida kabisa, lakini aina yao kucheza ni watu ambao wako very tough. Uliona, nafikiri watu wengi wana kumbukumbu rejea, walicheza na Coastal Union hapa ndio wale ambao walicheza na Coastal na Coastal akaondoka. Kwa hiyo ni strategy zao za kiuchezaji haziwezi kuwa matured, hazina maturity kama ambavyo Simba wanacheza. Simba ni wako matured sana kuanzia kwenye management, technically pamoja na quality ya wachezaji. Wachezaji wa Simba wako kwenye daraja jingine. So ukiwazungumza wao na Simba kidogo ni parefu sana. Lakini unajua unaweza ukawa na timu bora, watu wakaamua kutumia spirit wakaharibu ubora wako na wakashindwa kufanikiwa. Nakumbuka Simba wakati inaondolewa na UD Songo, ilikuwa si UD Songo haikuwa timu hivyo kubwa ambayo inatishia, lakini walikuwa kwenye spirit ya hali ya juu sana. Uliona mchezaji kama Luis Miquissone ambaye Simba walikuja wakamsajili baadaye, jinsi ambavyo walikuwa wanawasumbua safu ya ulinzi akina Pascal Sergi wao na wakajikuta wanapoteana. Yaani kama sio ile mechi, kama isingekuwa Simba ni mwenyeji basi wale UD Songo angeshinda magoli 2-1. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba walipigwa surprise na intensity ya UD Songo, lakini vile vile spirit ambayo walikuwa wanaitoa. So ni aina ya timu za madaraja ya kawaida kabisa.
Tumeona Simba ni timu ambayo inacheza, ina process sana, na kama ambavyo umesema Bravo ni timu ambayo inafika nguvu sana, na miongoni mwa timu ambazo zina struggle sana kwetu hapa, ukizungumzia Simba na Yanga, kwenye timu ambazo zinatumia nguvu zinasumbuka sana, na ukirejea kwenye mechi ya dhidi ya Mashujaa tuliona Simba ikihangaika ikiteseka sana kwenye timu ambazo zinafika na nini. Huoni Simba kama ikisumbuka sana kwenye wakati inakutana na FC Bravo?
Sasa mechi za ligi kuu ni tofauti sana na michuano ya kimataifa. Michuano ya kimataifa si katika ubora huo wa kujuana kuliko hapa ndani. Hapa ndani kuna mambo mengi sana ya kimpira ambayo pengine hayastahili hata kuwekwa wazi kwenye mazingira ya vyombo vya habari kama hivi. Lakini kimsingi ukiyajumuisha yote unasema tunajuana hapa ndani. Yaani Simba akicheza na Mashujaa wanajuana. Yanga na Tabora wanajuana. Yaani kuna namna ambavyo tunaweza kukamiana kwa sababu ya kuelewana details by details kwa ndani kitu kimoja kimoja. Lakini kwa timu kama Bravo kuna jambo jingine la ziada ambalo linatoa faida. Hata kama unaifahamu Simba utaifahamu tactically, lakini hutoifahamu Simba kwenye small details ambazo wanaweza kuzitumia, na hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu Simba ni wakubwa kwenye hilo eneo sana. So kwa maana ya falsafa au style ya kucheza kutumia nguvu, unajua kutumia nguvu peke yake sio haimaanishi kwamba unaweza ukawafunga. Unakumbuka Barcelona ya kina Xavi, eh? Ulikuwa hata uje na nguvu kiasi gani, watu wanagusa wanafanyaje? Wanaondoka. Yaani wewe na nguvu zako unakaa hapa watu wanaondoka. Ukitega stendi watu wanazunguka. Ukifikiria kwamba unaweza kwenda kuingia mwilini humkuti mtu anakupisha. Sasa kuna mazingira. Kwa mfano Simba wana watu wanatumia nguvu, kina Shemuka Rabwa wanatumia nguvu. Kina Shomari Kapombe pamoja wanacheza mpira, wanacheza Debora Fernandes, ukimpa shoda naye anakupa shoda, ukimpa mpira anakupa mpira. Watu kama kina Okejepha ukimpa mwili na anakupa mwili. Kina Che Malone Fondoh, ukimwambia bana tucheze undava anacheza undava. Watu kina Leonel Ateba kule mbele, yeye ndo kwanza anakuminya chini, anakubonyeza anaondoka. Kuna baadhi ya wachezaji wachache wa Simba ambao kutumia nguvu hawawezi. Kina Kibu Dennis ukimpa shoda naye anakupa nini? Anakupa shoda. So kuna baadhi kama kina Jean Charles Ahoua ambao wenyewe mpira wa fujo hizo hawawezi. Ingawa ukimwacha anateleza kwenye hilo eneo ambalo utakuwa unataka kumsumbua. Kina Awesu Awesu ile kutumia nguvu hapana, lakini wachezaji ambao hatumii nguvu ila anaweza kwenda kwenye maeneo kwa haraka sana. Sasa ogopa sana wewe wakati una plan kutumia nguvu afu kuna mtu anacheza na maeneo yako atakusumbua sana na unaweza kujikuta wewe ndio unachoka kuliko yeye ambavyo anacheza. So kwa Simba sidhani kama itawasumbua. Yaani hakuna excuse yoyote ya Simba kucheza na Bravo alafu kasema eti Simba wamezidiwa na Bravo, hakuna.
Kwenye kundi ni pengine Simba ni kundi rahisi zaidi.
Simba mimi ukiniuliza nitakwambia asipoingia nusu finali atakuwa ni mzembe.
MWAMNYANYI
Asipoingia nusu finali atakuwa ni mzembe. Kwa timu za shirikisho zilivyo na kwa jinsi ambavyo yeye alivyo na anavyocheza kwenye michuano ya kimataifa, asipoingia nusu finali ni mzembe.
Tuseme asipofika ni uzembe.
Yani asipoingia sio kufika. Unaweza kufika, si umefika kwa sababu unaenda kuicheza. Kucheza robo finali ndio utakuwa unaiona ile pale. Lakini asipotengeneza leo mimi msimu huu wa kimashindano kwamba yeye amefikia hatua ya kucheza nusu finali, atakuwa ni mzembe
Na wapinzani wanazidi kumzodoa.
kwa maana Young Africans. Sasa hiyo ni utani wa Simba na Yanga kwa washabiki, daima huwa iko namna hiyo. Ukisema hivyo na wenyewe utaambia mbona Simba washacheza kombe la washindi mwaka 93 na Stella. Kwa hiyo utawauliza wao washawahi kufika fainali ya namna hiyo. Kwa hiyo haya ni mautani ambayo washabiki, sisi tunazungumzia mafanikio ya msimu ya currently. So mimi ukiniuliza nitakwambia kwa Simba walivyo kutofika nusu fainali utakuwa ni uzembe.
UBA TV, excellence is our signature.